Is a huge burden of cataract.
Wakazi kutoka wadi ya Kiplombe kwenye kaunti ya Uasin Gishu na viunga vyake wanalalamikia hali mbovu ya barabara, wakiwataka viongozi wa eneo hilo kuwajibika wakati mji huo wa Eldoret unapopandishwa hadhi na kuwa jiji la tano. Wakazi wameeleza hali ngumu ya kusafirisha bidhaa zao hadi masokoni hasa wakati wa mvua, wakisema kwamba wenye magari na pikipiki vilevile wanafunzi wanatatizika pakubwa wanaposafiri.
Sasa wapande tu wenyewe. Acha tuongee nao, wakitaka kupanda wapande tu.
Barabara ni mbaya. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigara imemwagika yote, na kisiagi iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini. Mwenye alikuja kuweka hii murram aliweka mchanga na mchanga ile kabisa ya kupanda, ndio tumepanda leo ndizi, na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi.
Very soon itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope? Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe, na mimi naongea, siongei kama mimi ni Gen Z. Sisi hatuna maneno ya Gen Z hapa. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya kaunti, ni ya Kera ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni kaunti, mpaka hata MCA. Kila tukijaribu kuongea na MCA anatupeleka hivi. Na ninauliza kwamba MCA wetu wa Kiplombe ako wapi?
Wewe president uko wapi kweli? Tulikupigia kura 2022, sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni ya nini? Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli kweli. Utatusaidia aje? Si kama wana boda boda. Ah, tunateseka kutosha bwana. Hey.
Wakazi wa vijiji vya Maihi na Kianungu katika eneo